Jeshi la Polisi mkoani Iringa tunamshikilia mtu anayeitwa Gabriel Kaserikali miaka 34, mkazi wa Mbezi Mwisho, Dar es Salaam, kwa tuhuma za kujifanya mtumishi wa serikali. Tarehe 1 mwezi wa 10 katika shule ya sekondari ya wasichana ya Iringa iliyopo kata ya Kihesa manispaa na mkoa wa Iringa alijitambulisha kwa baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi wa CCM wilaya ya Iringa kwamba yeye ni afisa wa usalama wa taifa makao makuu Dodoma, na kuwaelekeza wajumbe hao wamchague ndugu Leonard Mgina kwenye nafasi ya wenyekiti wilaya, ikiwa ni maelekezo kutoka mamlaka ya juu ya serikali. Kwa hiyo aliwaaminisha hivyo baada ya kujitambulisha kwamba ni mtumishi. Lakini pia baada ya jeshi la polisi kufanya uchunguzi, tulibaini kuwa mtuhumiwa huyo sio mtumishi wa idara ya usalama wa taifa, na gari alilokutwa nalo aina ya Volkswagen Touareg lenye namba za usajili T 858 DVE rangi nyeusi alimtapeli ndugu Mohamed Nasoro, mfanyabiashara wa magari wa Magomeni, Dar es Salaam, baada ya kujitambulisha pia kwamba yeye ni mtumishi kutoka idara ya usalama wa taifa na kwa makubaliano ya malipo ya awamu ya jumla shilingi milioni 18,500,000. Hata hivyo, mtuhumiwa hakulipa kiasi chochote cha fedha na kutoweka na gari hilo ambalo kwa muda wote alikuwa analitumia kwa kufanyia hizi kazi za uhalifu kwa maana ya utapeli. Mtuhumiwa amefikishwa mahakamani na kujibu tuhuma zake ambazo zinamkabili. Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka huu katika kijiji cha Wasa, kata ya Wasa, Iringa vijijini, mkoa wa Iringa, kundi la wahalifu wapatao 7 wakiwa na silaha za jadi ambao ni mapanga na nondo walivamia nyumba ya mwananchi aitwaye Ephraim Mavika miaka 57, mkazi wa Wasa, na kumjeruhi pamoja na familia yake ya watu 6. Lakini jeshi la polisi mkoa wa Iringa tulibaini kuwa watuhumiwa walipata taarifa ambazo zilikuwa sio sahihi kwamba marehemu Ephraim ambaye alijeruhiwa kwenye eneo la kwenye tukio, waliamini kwamba ameletewa fedha nyingi kiasi cha ambacho ni kikubwa na mtoto wake ambaye anaitwa Teddy Mavika anaishi Dar es Salaam, na hivyo waliamua kwenda kupora fedha hizo. Lakini wakati wa tukio watuhumiwa wawili ambao ni Matatizo Mavika na Christian Mavika ni ndugu wa damu wa marehemu, na ndio waliotafuta wahalifu wenzao kutoka mji wa Mafinga kwenda kufanya hilo tukio katika kijiji cha Wasa. Lakini wakati wa uvamizi huo wanakijiji walipata taarifa na kuelekea eneo la tukio. Hii ilitokana na uhamasishaji ambao polisi tumefanya kwamba ikitokea tukio la uhalifu lolote, wananchi pia wawe wa kwanza kwenye kurespond au kuchukua hatua za kwanza kabla polisi hajafika. Kwa hiyo katika eneo hilo ilitokea purukushani kati ya wanakijiji na walifanikiwa kuwakamata wahalifu wawili na kuwajeruhi kati ya hao 7 ambao wawili walifariki dunia kwenye eneo la tukio. Lakini wahalifu waliofariki dunia mmoja wapo ni Matatizo Mavika miaka 47 mkazi wa Wasa, pamoja na Baraka Nyakunga miaka 24 dereva bodaboda mkazi wa mtaa wa Balali mji wa Mafinga.